Kama mke wa zamani wa Said, pengine tunahitaji kujua maisha alikuwa ukiishi na mume wako yalikuwaje kabla pengine ya tukio hili au kabla ya kuachana.
Mimi na yeye maisha yetu yalikuwa ni mazuri tu. Ndio.
Okay, pengine ulifanikiwa kukaa naye kwa muda gani?
Miaka 6.
Katika kipindi hicho kuna vitu gani pengine ambavyo vilikuwa vinapelekea kuvuruga amani ya maisha yenu au ya maisha yako au ya ndoa yenu pengine?
Siku zote changamoto kwenye ndoa lazima ziwepo. Kwa niliona tu ni changamoto ya maisha, ndio nikaamua kwenda kupumzika kwanza nyumbani. Ndio.
Mlifanikiwa kupata watoto wangapi kwa ujumla?
Mmoja.
Ambaye anaitwa
Naslat.
okay. Unaweza kutuambia kisa kilichopelekea wewe kuondoka hapa na kwenda kuishi peke yako pengine na kumwacha?
Ilitokea tu ugomvi. Ndio then mimi nikaamua tu nikaamua ngoja nikapumzike nyumbani. Ndio.
Unaweza kutuelezea watu sasa kwa kirefu zaidi, watu wajue pengine kwa muda uliokaa na Saidi pengine alikuwa ni mtu wa namna gani?
Said alikuwa ni mtu mzuri, mcheshi. Pia alikuwa anapenda watu. Ndio.
Utuambie sasa pengine Saidi kuna haya yametokea kumuua mke wake, pengine hiki kisa unakilinganisha na kisa gani pengine ambacho ulikuwa ukiishi naye ambapo pengine unaweza ukafanya mlinganisho na kilichotokea leo?
Hapana. Hajawahi kunitendea kitu chochote kibaya. Ndio, kwa hata hichi kisa kimetokea mimi mwenyewe nilikuwa nimeshahama kabisa huko, nilikuwa siishi huko. Ndio.
Pengine taarifa za kifo cha Saidi ambaye pengine ni mzazi mwenzako ulizipokea ukiwa wapi na hali ilikuwaje?
Nilipokea nilikuwa niko Mbeya, ndio napoishi. Na nilipokea mida kama ya jioni. Kiukweli nilishtuka sana kwa sababu mimi mara kwanza nilihisi kama ni ndoto. Nikawa nimesema basi. Basi baadaye ndio ile kuja kuziishia kwa watu wakaniambia ni kweli mzazi mwenzio amefariki. Basi nikawa nimeumia kwa jinsi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tegemezi kwa mtoto wangu. Maana alikuwa anamsomesha. Kwa sababu jukumu limebaki kwangu. Asante.
Pengine waambie Watanzania ulipata uzoefu gani pengine kuishi na Saidi pengine kabla ya maisha mengine?
Uzoefu nilipata mwingi tu, kwa sababu unajua siku zote kwenye maisha ukitaka kuishi na mtu msome kwanza. Ndio maana mimi Saidi nilimsoma na ndio maana tulidumu kwenye maisha kwa miaka yote miaka 6 mpaka. Ndio.
Okay, pengine mlikuwa mnawasiliana?
Be.
Mlikuwa mnawasiliana?
Ndio tulikuwa tunawasiliana. Ndio, ila baadaye akawa anawasiliana na mamangu mzazi, maana mtoto ndo alikuwa anasomea Mwanza. Ndio baadaye akawa anawasiliana na mama, mimi baadaye nilikuwa nimekatisha mawasiliano. Ndio.
Pengine ulitengeneza naye maisha kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana. Maana ni kama kwenye vitega uchumi, nilimkuta ni mtu ambaye sio kama ni mtu mwenye mali. Tulianza naye chini sana mpaka akawa amefikia kutengeneza hiyo mitumbwi, kununua magari na mpaka hii kujenga nyumba. Vyote nilikuwa na mimi mwenyewe. Ndio.
Umefika hapa umekuta hali ni tofauti. Kibinadamu pengine nini unachoweza kuwashauri wanaume?
Kwa ushauri tu kwa wanaume wote wengine naweza kuwashauri waweze kutulia na wake zao. Maana sasa hivi mabadiliko ni mengi sana duniani. Mtu anaweza akakupenda ndio hivyo mkapendana, huwezi jua amefuata nini kwenye familia yako, mkagombana na familia yako, mwisho wa siku ndio hivyo. Mko mmeachia watoto wote, watoto wako mmewatelekeza. Kama sasa hivi Said acha watoto wake bado ni wadogo, ama mtoto ambaye ni mkubwa unaweza kusema akasimamia kila kitu. Wote ambao ni watoto ambao wanatakiwa wasimamiwe, waelekezwe. Ndio.
Pengine Watanzania wanahitaji kujua pengine ni mwaka gani rasmi mliachana na wewe ukaenda kujitegemea naye akabaki na maisha yake.
2019.
Sasa unaona kuna sintofahamu hapa inaendelea. Pengine kama mwanamke nini unachoweza kuwashauri upande wa pili ambao wanaita migongano na upande wa familia ya mwanaume?
Kwa hilo mimi siwezi nikaongea sana. Kwangu mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu siku zote siwezi nikapingana, nikapambana na binadamu. Kwa hiyo ni jambo la kumshauri hata mama mkwe wangu, tumwachie Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye atakayejibu. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.